Nilikuwa nafuatilia kujua maendeleo walikofikia, wametoa brief. Mnada lazima uanze Disemba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili nilikuwa nataka kujua kuhusu issue za maghala, wapi mnada utafanyikia, tayari vyote vimepatikana, tutafanyia ndani ya TPA, lakini maghala ya kusajiliwa kwa ajili ya yatakayotumika na wanunuzi. Tumeangalia kuhusu regulation, tumekubaliana jambo la msingi kwamba mnada wa chai Afrika iko miwili. Mnada mkubwa ni wa Mombasa, mwingine uko Malawi wa Limbe. Kwa hiyo tumekubaliana mimi na wao kwamba wao na timu, kwa kuwa hii ni private sector driven, lakini itasimamiwa na serikali, lakini ni kitu ambacho kitaendeshwa na sekta binafsi. Tumekubaliana mnada wetu utakuwa wa aina mbili, utakuwa wa online na ile wanaita outcry wa mawakala madalali wanashindana bei openly. Lakini vile vile lazima tutambue maghala ambayo tutayatumia kuhifadhi chai na yatakayotengeneza catalog. Ndio maana unamwona mtu wa warehouse receipt system yupo. Lakini jingine ambalo tumekubaliana ni kwamba kwa kuwa tunaanzisha mnada, hatuhitaji kuanzisha mnada ambao utaenda kuongeza gharama za kufanya biashara. Lazima mnada wetu uwe competitive in terms of cost. Kwa hiyo ndio maana nimewaagiza kwamba wa engage TRA na TPA kujadiliana in detail kwamba sisi tuwe na mnada ambao ni competitive, kwa sababu hatutarajii kuuza chai yetu tu, tunataka tu attract chai kutoka Burundi, ku attract chai kutoka Rwanda ambao wanapeleka chai yao kwenda Mombasa na inapita hapa hapa Tanzania kwenda huko. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejadiliana, ninaridhishwa na kamati inavyofanya, naridhishwa na mwenendo wa speed inayoenda, lakini vile vile naridhishwa na ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi na Tea Board na watu wa Commodity Market Exchange. Malengo yetu ni kwamba Mungu akijalia, tutamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia kuweza kuzindua mnada wa chai wa kwanza wa Tanzania. Kwa hiyo kwa Afrika utakuwa ni mnada wa tatu, mnada utakuwa ni wa tatu kwa ukubwa kwa mnada wa Afrika, na sisi tuna competitive edge moja, tuna chai yetu, lakini tunataka tupate watu wa Rwanda, tupate watu wa Burundi. What they need kupata wao ni kupata huduma wanayohitaji. Lakini jingine nimewaagiza kwamba mnada huu lazima uwe ni kama kwenye stock exchange. Kwa hiyo nimewaambia kwamba lazima wahakikishe mnada huu unakuwa connected na minada mingine duniani ya chai, ili mtu aweze kubid kutoka huko huko aliko akiitaka chai ya Tanzania katika soko la Tanzania. Kwa hiyo usajili wa mabrokers, madalali, kwamba tutawaruhusu utasajili madalali wa ndani, lakini vile vile tutasajili madalali kutoka nje ambao wanaweza kushiriki moja kwa moja kwenye mnada wetu. Kwa hiyo kuna ishu ya maghala, ishu ya eneo la mnada, vyote hivi vimeshakamilika kwa hatua ya awali. Moja faida ya sisi kuwa na mnada wa kwetu ni price discovery. Hatuanzishi mnada kwa ajili ya kupata tozo, tunaanzisha mnada kwa ajili ya price discovery. Itatusaidia sana kuweza kuitambua chai ya mkulima wa Lupembe kwenye soko la Dar es Salaam imeuzwa shilingi ngapi, kwa sababu sasa hivi hatuna control nayo huko inakouzwa. Lakini mbili, transparency, kwa sababu hatuzuii direct contract ambayo wanunuzi watakuwa nayo. Wanunuzi wote ambao watakuwa na mikataba ya kuuza chai popote duniani wataruhusiwa kuuza, lakini hiyo mikataba lazima iwe vetted, ipitie kwenye soko, tuweze kujua the real price ya chai ambayo umeiuza, kwa sababu wanunuzi amenunua chai Mafinga, ameiprocess, ameileta mnadani, ameiuza. Tunajua kabisa kwamba chai hii grade hii kapata bei hii. Tunaangalia bei ya wakulima wanayopata. Kwa hiyo itatusaidia sana kujua bei halisi ya chai ambayo mkulima anastahili kupata, kwa sababu at this moment hatuna uwezo wa kujua. Lakini mbili, kwa kuwa tunauzia masoko mengine, inaweza ikawa tu kateli ya kuamua kuishusha bei ya chai ya Tanzania. Chai hiyo hiyo yenye ubora huo huo ya nchi nyingine inaweza ikapata bei nzuri kuliko chai hiyo hiyo yenye ubora huo huo ya chai ya Tanzania. Matokeo yake siku ya mwisho anayeumia ni mkulima. Nataka niwahakikishie wanunuzi wa chai ya wakulima wa Tanzania, mnada huu hatuuanzishi kwa ajili ya kutengeneza ukiritimba au kuanzisha tozo. Tutatengeneza mnada wenye gharama nafuu kuliko mnada wowote katika Afrika, na tunaweza kutengeneza incentive scheme ambazo zitawafanya wafanyabiashara wauzie chai yao kwenye mnada wa Tanzania. Advantage iliyoko tu ni kwamba tunaweza tuka lose fedha kwenye tozo.
Lakini tukapata benefit kwa kusafirisha kupitia port ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuna take advantage of synergy. Tuna bandari na mnada wetu utakuwa bandarini. Sijui umenielewa. Maghala yatakuwa connected. Tunataka tupunguze muda wa kusafirisha container la chai kuingia kwenye meli. Kwa hivi vitu vyote tutaviangalia kwa ujumla wake. Bottom line, hii itamsaidia mkulima na sio mtu mwingine yeyote.